Watumiaji wa maji hasa wa majumbani wanasadikiwa kuwa katika hatari kubwa baada ya kubainika kuwepo kwa ongezeko kubwa la madini ya nitrate yanayotokana na shughuli za kilimo na mifugo pamoja na uchimbaji wa madini pembezoni mwa vyanzo vya maji. Uwepo wa madini hayo unaeleza kushusha ubora wa rasilimali maji na kuhatarisha usalama wa afya za binadamu.
Moja, changamoto ya ongezeko la nitrate kama nilivyoonyesha kwenye hali ya ubora inayotokana na kilimo pamoja na mifugo, hali ya inayoathiri ubora wa maji kwa matumizi ya majumbani. Lakini pia kuna ongezeko la heavy metal inayotokana na uchimbaji na uchepushaji wa madini ndani ya mito, hali inayoathiri ubora wa maji na afya kwa binadamu. Kuna mwingiliano mkubwa kwenye vyanzo vyetu vya maji kwa maana ya uchimbaji wa madini ambao wanachimba ndani ya mito na kutumia kemikali ambao yanazidi kuchafua vyanzo vya maji. Lakini kuna uchepushaji wa maji unaoathiri kingo za mito, hasa mto Mgeta eneo la Dakawa umejaa tope kiasi cha kwamba mto umepoteza mwelekeo na maji yake sasa hayafiki, hayapiti vizuri mto Ruvu, ambapo ndipo ambapo tunategemewa kujenga bwawa kubwa la Kidunda.
Wananchi wa mikoa ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam ni wategemezi wakubwa wa maji kutoka katika vyanzo vya maji vya milima ya Uluguru. Vyanzo vya maji vilivyopo milima ya Uluguru hapo awali vimekuwa vikitiririsha maji kwa mwaka mzima licha ya mabadiliko ya tabia nchi kusababisha maji kukauka katika vyanzo hivyo, lakini bado vinakumbwa na tishio la uwepo wa madini ambayo ni hatari kwa afya za binadamu.
Moja ya jukumu la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ni kuhifadhi na kulinda hivi vyanzo vya maji. Sasa kuna viwanda ambavyo vinatumia maji machafu, maji safi na yanabadilisha yale maji safi kuwa maji machafu. Tunatoa vibali vya utupaji maji taka, lakini kabla hatuja kuruhusu utupe maji taka ni lazima ufikie viwango vya kutupa kwenye mazingira. Kwa hiyo wadau wetu wote wanaotumia maji kwa ajili ya shughuli za viwanda wahakikishe maji yao yana ubora wa kutupa kwenye vyanzo vya maji.
Kamati ya Ulinzi na Usalama wilayani Morogoro kwa pamoja na Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu wamekutana kutafuta njia mbadala ya kukomesha kabisa vitendo vya uchafuzi wa vyanzo vya maji, na endapo maazimio yaliyowekwa yatazingatiwa, basi suala la uchafuzi wa vyanzo vya maji kwa kufanya shughuli za kibinadamu kando na vyanzo hivyo kutamaliza kabisa hatari hiyo.
Wananchi wote kwa ujumla kuweza kushirikiana na bonde, lakini kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama kuweza kupambana na changamoto zote hizo zinazoathiri vyanzo vya maji. Unapokuwa umeathiri chanzo cha maji ni sawasawa na wewe mwenyewe kujua, kwa sababu maji tunavyojua sisi wote tunajua kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo bila maji hakuna uhai.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.